Yenu ndugu zangu, leo imekuwa mtihani sana, na nikasema sitakuwa nimewatendea haki kama sitapatikana usiku huu. Bado kwangu mimi ni sawasawa na kusema tumezungumza siku ya tarehe 21 kama nilivyokuwa nimewaahidi. Nataka niwahakikishie ya kwamba nilipata changamoto nyingi sana, na nyingine ni nisitoe ufafanuzi mkubwa, inahusu masuala ya usalama wa kimtandao na vitu kama hivyo, kwa sababu wahuni wanajitahidi sana kufanya kila wanachokiweza kuzuia nisiweze kusema na ninyi. Sasa hivi ni saa 6:18 usiku. Ni imani yangu ya kwamba tutaweza kuwajulisha wengine ili waweze kufuatilia, kwa sababu nimefanya jitihada na nitawafafanulia. Mimi sikutaka tufike katika mazingira ya siku ya leo. Ninyi mnafahamu mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, tena mwanachama mwaminifu sana. Nimehudumu katika ngazi mbalimbali kwenye asasi za kiraia, nimehudumu kwenye chama, nimehudumu kwenye serikali, utumishi wa ndani ule ulio karibu na wananchi, utumishi wa kitaifa, utumishi wa nje. Nimehudumu kama kiongozi wa kitaifa kwenye dhamana ya utumishi wa nje, kwa maana nimekuwa balozi mwenye zaidi ya ziara moja ya kiutumishi. Maana unaweza kuwa balozi una ziara moja, mimi na zaidi ya ziara moja kutoka nchi moja mpaka nchi 20. Na tangu nimeanza kufahamu Chama cha Mapinduzi sasa itafika